Mambo.
Pila mapato, pila kodi bwana, leo vipi leo? Hamjafanikiwa kukusanya kodi?
Kwanza tunamshukuru Mungu kwamba mechi imemalizika salama na kikubwa ambacho tulikuwa tunahitaji ni kupata matokeo, lakini imekuwa tofauti na kile ambacho tulikuwa tunakitarajia. Na tumekuwa na wakati mzuri wa kujiandaa, wa kufanya maandalizi na takriban siku kama 15 hivi mpaka leo hii. Lakini kukosekana kwa matokeo leo haimaanishi kwamba KMC sasa imeshuka kwenye ubora na wala haimaanishi kwamba timu yetu sasa tunahitaji labda maombi. Hapana, ni mechi ngumu ambayo tumecheza na ni kipindi cha mpito ambacho tunakipitia. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba tutakwenda kufanya vizuri. Tumebakiza michezo 7, bado tuna nafasi ya kufanya vizuri kwenye michezo yetu. Kwa hiyo bado hatuna sababu ya kukata tamaa na wala hatuna sababu ya kurudi nyuma. Badala yake tuendeleze mapambano ili tumalize msimu na baada ya hapo sasa tuangalie the way forward katika msimu unaokuja.
Leo mlipotea wapi? Maana mmefungwa bao 1-0 kwa namna ambavyo umetazama mchezo.
Ukiangalia performance ya wachezaji wamecheza vizuri, na ukiangalia kila mtu mmoja mmoja alicheza kwa hari ya kuona kwamba tunahitaji kufanya vizuri kwenye mechi ya leo, kwa sababu kila mtu anajua kwamba KMC tupo nafasi ya 12 na ni nafasi ambayo kila mmoja inamuumiza na ni nafasi ambayo kila mtu, yani kila mmoja inamnyima usingizi. Kwa hiyo wamecheza, lakini siku zote naweza nikasema kwamba mpira wa miguu ni mchezo wa makosa. Kwa hiyo tumekosea, wenzetu wakatuadhibu, lakini hayo makosa hayamaanishi kwamba yatakwenda kuendelea kwenye michezo inayokuja. Jumamosi tuna mechi na Azam, kwa hiyo sasa kesho tutaendelea na maandalizi, hatutakuwa na mapumziko, na hivyo kwa ajili ya mechi ya Jumamosi ambayo pia ni ngumu. Azam tumeona jana wamecheza vizuri, wametoka sare na Simba. Leo sisi tunakwenda kwenye mechi ya Jumamosi tukiwa tumepoteza, wenzetu wakiwa na ile momentum ya kutoka sare jana katika uwanja ambao tumecheza sisi. Lakini bado tunaamini kwamba tuna nafasi kubwa ya kufanya vizuri kwenye mechi ya Jumamosi, na bado tuna nafasi kubwa ya kutoka kwenye nafasi ambayo tupo sasa hivi na kumaliza ligi kwenye nafasi nzuri.
Nimezungumza na wadhamini wenu, kama ni kweli ama si kweli utatuweka sawa. Anasema kwamba hawajawaambia, ila walitaka kuona mnafanya vizuri, hata kama mngefungwa mngepata hata bao moja. Kulikuwa na milioni 30 kutoka Meridian Bet. Wachezaji wamekosa hii. Mechi ijayo nawaambia nini katika kuongeza morali kwenye kikosi chenu?
Kwa bahati mbaya au bahati nzuri, KMC hatujawahi kwenda kwenye hizi mechi na tukatangaza bonus. Mkurugenzi alikuwa na kikao na wachezaji lakini hakuahidi bonus. Aliwaambia wachezaji wakapambana.
Namaanisha kwa upande wa wadhamini.
Lakini ndio nazungumza hata kwa wadhamini kwetu sisi utaratibu haupo. Kwa hiyo kama wao waliweka, basi na maana waliweka wao kwa upande wao. Lakini kwa upande wetu sisi hatukuwa na hiyo taarifa, na kwa sababu ni kitu ambacho KMC kwetu huwa hatukihitaji. Kwa sababu hauwezi ukatoa bonus ya milioni 30 kwenye mechi na Yanga wakati tuna mechi na Azam, tuna mechi 8. Tumecheza mechi mpaka sasa hivi tumecheza mechi 23. Hatujawahi kuona mtu anaahidi bonus zaidi ya zile bonus ambazo mkurugenzi wetu mama yetu Hanifa Suleiman Hamza huwa anazitoa. Kwa hiyo sisi hatunaga utaratibu wa kusema kwamba nitatoa kiasi fulani kwenye mechi fulani, hapana. Isipokuwa ambacho kipo kwenye timu yetu huwa tuna motisha ambazo huwa tunatoa. Hata mchezaji akifanya mazoezi vizuri uwanjani kuna motisha ambazo huwa wanapewa. Wamecheza vizuri hata kama tumepoteza huwa kuna motisha ambazo huwa tunatoa. Sio mechi tu hii. Na ndio maana hujawahi kuona tukiita press tukatangaza KMC tutatoa milioni ngapi, hakuna. Mechi ambayo tunakwenda kucheza ni mechi 30 na kila mechi moja ina pointi 3. Hatuwezi tukasubiri mechi ya Yanga ndio tuahidi bonus au tuahidi motisha. Kwetu KMC hicho kitu hakipo na hatujawahi na hatuwezi kuruhusu kitu cha namna hiyo.
Kwa hiyo wadhamini kama wamekosea kwenye hili.
Mimi sijajua kama wamekosea ama wako sahihi kwa sababu mimi sijasikia kauli kutoka kwa wadhamini, ila nimesikia kauli kutoka kwako. Kwa hiyo kwa sababu wadhamini wetu huwa tunafanya mawasiliano ya maandishi, lakini kwa maandishi kwa maana pia na kwa simu, sijaona email na wala sijaona message na wala sijaona simu ikipigwa kwamba Meridian wametuahidi milioni 30. Na hawawezi wakafanya hivyo kwa sababu sio taratibu wa KMC.